Shabiki wa kwanza kununua jezi ya hii rangi, unajisikiaje?
Ndiyo kabisa.
Imekaaje mwilini mwako?
Yaani najisikia furaha kama jina langu.
Jina lako?
Najisikia furaha kama jina, naitwa Furaha Ali Ngozi.
Furaha Ali.
Ngozi.
Umeamka saa ngapi kuifuata hii jezi?
Saa 3:30 niko hapa. Mswaki nimepigia hapa hapa.
Acha utani wewe.
Eh, serious.
3:30 kwa sababu ya hii.
Niko hapa eh. Ya hii ya njano.
Utofauti umeuonaje?
Different iko kati ya sisi na wao.
Ehe.
Different ziko nyingi tu.
Hebu nipe tatu.
Wao ukiangalia kwanza huoni matangazo mengi hapa. Hili sio gazeti, hii ni jezi. Cha pili angalia jezi, kitambaa laini. Yaani kitambaa specialist.
Kweli? Ehe.
Ukifua na dakika 7 ishakauka hiyo ujue.
Acha bwana.
Eh. Na popote unaenda na hii, hata ukienda kuomba visa kwa Marekani, unakusubiri miezi 3, baba unagongea unaondoka.
Hii hapa hii. Hapo hapo.
Hapo hapo.
Wanasema miongoni mwa jezi ambayo ina mambo mengi ni hii ya njano, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Mambo kama yapi kwanza?
Oh.
Mambo mengi kama yapi?
Wanasema mistari mingi.
Ndo yani tofauti ya mistari na maandishi vitu vili tofauti. Hii ni mistari, ni designer mwenyewe amepanga ile jezi iwe nzuri. Alafu kuna maandishi, kuna matangazo, vitu vili tofauti hapo.
Maliza utata. Jezi ya timu gani tuipe mtoko wa taifa?
Rudia swali.
Tumalize utata. Si mko Simba na Yanga na Azamu?
Ndio. Ndio.
Ndio mmetambulisha jezi?
Ndio.
Hebu maliza utata. Jezi ya timu gani iwe mtoko wa taifa?
Yaani sio mtoko wa taifa tu, ikiwezekana jezi ya Yanga Afrika tuweke kwenye bendera yetu ya taifa.
Rangi ya njano au kijani? Kwani zote si zipo?
Yote zote. Zipo, lakini tukiwezekana tuboreshe zaidi.
Mboreshe. Kama ilipauka ikoleze.
Ikole. Sasa nyekundu utaikaje? Nyekundu inakaa kwa waganga kienyeji bwana wewe.
Kuna nyeupe, kuna blue, na blue kwenye taifa ipo.
Hakuna nyeupe, nyekundu sio nyekundu sio tumemwaga damu hapo. Ah, hakuna nyeupe, nyekundu hakuna kwenye rangi ya taifa. Blue ipo, inawakilisha sisi wenyewe. Si ndio? Njano inawakilisha madini, sio maana yake. Kijani inawakilisha bahari. Ah, nyeupe inawakilisha nini?
Kijani, alafu blue,
Inawakilisha bahari. Blue sisi blue madini.
njano,
Hapo unanichanganya sasa hapo.
njano,
Njano madini.
blue,
Bahari.
kijani
Kijana leo yeye mwenyewe.
na nyeusi.
Nyeusi sasa ndo ardhi sasa hiyo.
Haya, tuzungumzie Mwananchi Day kaka.
Sawa sawa.
Unaizungumziaje Mwananchi Day?
Bana, mimi ninachoshauri wa mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, tuende tukakate tiketi. Tukakate kwa sababu tiketi zimebakia chache. Mpaka sasa hivi tiketi tumeuza asilimia kwa hizi za bei 20,000 20,000, mpaka sasa hivi asilimia 50 tumeshauza. Kwa hiyo nadhani tuna leo, tuna kesho Ijumaa, tuna Jumamosi. Kwa hiyo kama kwa mwananchi kindakindaki una mapenzi na timu yako.
Kama wewe
Kama mimi nimekuja hapa saa 2 na mswaki nimepiga hapa hapa. Mimi na tiketi nishakata tayari.
umeshakata, nani unatamani kumshuhudia ile siku ya kilele ya wananchi?
Muda sana. Kwa wachezaji
Maana kuna mawata player wengi sana pale.
South Africa huyo Peter Shalulile.
Shalulile bwana, kweli boli limo mle, wengi wanamkandia kandia, wanasema kwamba bwana, msimu uloisha namba zake ndogo,
Ya. Ah, ule mpira upo. Wanasemaje? Sio shida zake.
goli tatu tu.
Sio shida zake kwa sababu mchezaji anabadilika kutokana na mazingira yalipo. Sengine kwa majeraha, huwezi jua. Na ukisema swala la wazee, tukija kusema huyo Peter Shalulile mzee na yule babu kutoka Zambia, tuangalie pale umri unasoma vipi? Hiyo ana 32, ana 35. Nani mkubwa?
35 kubwa.
35 kubwa. Ila kwa sababu kaja Yanga unasema mzee.
Hebu nipe moja ya Shalulile, nipe staili yake. Moja, mbili, tatu.